Ambaye tulimchagua mbeleni alitupenda wote, asiyekunywa pombe saa hii, ndugu yangu, unajua akunywi pombe, so akona time ya kufocus kuwatesa. Hmm? Mtu atumie any drugs, akona full time ya kuwatesa cause akona total focus. Saa hii mnaumia. Hmm? Unajua akunywangi pombe anatupenda, you know he's a good Christian. Nakwambia the guy who is not under any influence, he has full time akuja kutorture. That is what he is going to do. Eh? Oh my goodness. But you'll be asked this question if you believe in hell or heaven. Utaulizwa hii swali. Utaambiwa ulikuwa unajua Duale ni mwizi, ulikuwa unaambua Ruto ni mwizi, mbona ulimpigia kura? You know, sometimes we pretend to be Christian and Muslims. You know, these are the questions we are going to be asked, by the way. Unadhani you are going to escape from this question? Kenyans. Unadhani utaepa kwa hii maswali mbele ya Mungu? You will be asked. Utaambiwa you are aware who was a thief and who was a good leader. Why did you elect a good leader? Why did you elect a bad leader and leave a good leader? Kenyans, if we really believe in Christianity and Islam, we need to prepare ourselves. We need to prepare ourselves. Huh? We need to prepare ourselves for the reality. Huh? So usikuje kuongea uongo mwanze, usikuje kuniambia uongo ati we are suffering, we are suffering. Eh? We are suffering, tunaumia. And yet we know very well that nothing comes for free. Guys, I mean, watu wa Kisii, I don't know. Your mom and your dad wako hapo wanachukua pesa kutoka kwa Zaheer Jhanda. Jamaa anapeana pesa. Unadhani huyu jamaa anakupea hii pesa for free? He is going to balance his accounts kwa kuiba pesa ya CDF. So I will say you don't have any right to ask any member of parliament for money. No. Huwezi muuliza development, huwezi muuliza maendeleo because ashakupea pesa already. Si alikupea 2000 Kenya shillings that you are going to divide for the next 5 years. Then why are you demanding? Why are you demanding anything? William Ruto sponsored goons. William Ruto and Mbadi walileta goons kwa serikali. The very same goons are now turning against them. Goons have no loyalty. Goons will go where the money is given. And these goons are not Nigerians, it's not Somalis, Uganda. No, these goons are Kenyans. Kuna goon mwingine hapo alipigwa akaenda akakufa hospitali because the SHA is not working. And yet he is fighting for the government that supports the embezzlement of money in SHA. Alikufa hospitali. He was dying for the same government that will never care for him in the hospital. Kenyans, you know, these are basic. These are basic things. The Anglican Church of Kenya supported William Ruto in 2022. If you are an Anglican here and if you are Pentecostal, hizi sijui sita wote, they supported Ruto. Today William Ruto is sending goons to All Saints Cathedral. Unadhani Mungu analala, si ndio? Hmm? Yes. Yes, siwezi kukudanganya. Huh? All Anglicans mulipigia William Ruto kura, all the leaders of the church, kina Ole Tipis. Mnadhani we are not aware? Kina Ole Tipis, you guys supported William Ruto. The very same president is now sending goons to these churches. How are you feeling about this? Hmm? Sai niambie nani anataja Mama Mboga bwana? Who is mentioning Mama Mboga? Mama Mboga aliacha kutajwa 2023. Hiyo story iliisha. Red President, I'm not lying. All the leaders of, a good number of leaders of Anglican, Pentecostal, Catholic, African Inland Church, Naomi Aluo, Dini ya Msambwa, all of them, all of them, Jehovah Witness, eh? Huyu jamaa anaitwa nani? Prophet Owuor, wale watu wa kupasua suti, all of them walipigia William Ruto kura, all of them. Watu wa prophet, watu wa dini ya Msambwa na Naomi Aluo, mabati zao zile huko Kongo zishavunjwa vunjwa. Hmm? Ile church ya Kongo, ile Kawangware iko pale Kongo na Dandora, zile makanisa za Naomi Aluo zishavunjwa vunjwa, story imeisha. Hmm? Eh? This Ruto guy, Anglicans walienda wakampigia kura. Juzi ametuma goons kupitia Mbadi, All Saints Cathedral. Imagine sending goons to a church. Hmm? Guys, values. I'm telling you, values. Values. Hmm? Munatuma mpishi akuwe waziri wa foreign affairs, Musalia Mudavadi. That guy looks like a cook. Huyu jamaa anakaa chairman wa BOG, bodi ya BOG ya shule ya upili, lakini ndo waziri wa masuala ya kigeni. Hmm? Kenya, hatupendi ukweli manze. Wazungu wanamuona like sahi fire ikitokea hapa, moto ikitokea hapa, Musalia Mudavadi hawezi kimbia. He cannot run. Wazungu by the way wanaku evaluate na vitu nyingi sana. The way you look is how disciplined you are. Hmm? Kenyans, why are you shocked? Huh? Watu wa ACK kina Kiprotich, mnapenda kwenda hiyo kanisa ya ACK. Wakikuyu mnaenda kupenda Deliverance Church ya Nakuru. Watu wa kufagia barabara. I'm telling you how religion is manipulating our politics. This is the reason why I keep mentioning religion and politics and how messed up it is. Not a single Muslim sheikh can speak against Duale because he's giving them money. And you want to come and teach me about Muslim here, Islam. All the Muslim associations in this country are bought and they are under the likes of Aden Duale. All of them. Tell me one time washafanya press conference condemning corruption in northern Kenya. They never do that. Huh? Oh, wow. Hmm? Muko na upuzi bwana. Wakristo, Wakristo wapendwa, Wakristo, Wakristo. Wakristo. Mulipigia William Ruto support kura. Mulimpigia kura 2022. He is our son. Mpaka mukafanyia sijui salvation, baptism. I think Catholics hata walikuwa wanapanga kufanyia William Ruto beatification ingewezekana. Wengi sana, wengine hata karibu amuite saint. Sasa jamaa anatuma goons kwa kanisa yenu, hamutatulia. Semeni Ruto one time, nakwambia mtatumiwa tear gas na dirisha hiyo kanisa mtalia, ngojeni. Huh? Hmm? You guys are very crazy. I know of a guy from Isiolo alisema anapigia Ruto kwa sababu si mlevi. Hmm? I know of a guy whom alisema anapigia William Ruto kwa sababu akunywi pombe. I feel like actually Kenyans demand money from politicians than even politicians giving to them. Muko na ujinga sana wa Kenya pia. Tujikubali bwana. Let us accept ourselves. Let us accept ourselves. We are demanding money from politicians even more than them giving to us. Alafu unakuja hapa una expect development. How foolish are you, man? How foolish am I? How foolish am I? Kuna mtu amesema hapa Duale alienda Kericho akapeana 3 million. Do you know monthly salary of member of parliament? 750,000 Kenya shillings. Huwezi jifanyia kwa akili yako that huyu jamaa aliiba hii pesa. How can somebody save 3 million, 3 month salary akuja akupe? It's the human habit that we can never give out freely the money that we worked hard for. Ile pesa ulitolea jasho yako huwezi toa kirahisi rahisi. You see Kenyans, hamtaki kufikiria eh? Hamtaki kufikiria. Mtu hawezi toa pesa ambazo amefanyia kazi na jasho yake hivi hivi, haswa kwa wale watu ambao hawamjui ama yeye hawajui. No, Kenyans, unachukua pesa kwa mwanasiasa and you are still expecting development from this guy. Where do you think atatoa hii pesa ya kujicompensate ile pesa amekupea? Kenyans, hii ujinga tuko nayo, mimi na wewe sijui tutaenda wapi eh? I don't know. What makes you believe ori pesa haibi CDF eh? You know? Kenyans, tafadhali muwakemea watu pia, hawa watu wa Northern Kenya. Ndugu yangu, if Duale is your relative, enda ujidishi, enda ujidishi. I don't give a damn.
Do you think I'm afraid to die? I'm not afraid to die.